Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi naitwa Mrs. Agnes Shekifu, mwenyekiti wa kata wa CCM kata ya Mbezi Juu. Leo tuko kwenye shina namba 2 ambalo ndio shina langu mimi, nimekuja kupiga kura kumchagua mwenyekiti wangu wa shina. Kwa hiyo ndio watu tunaandaa ili achaguliwe mwenyekiti wa shina katika kata yangu hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na watu wengi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura, kila mtu apate haki yake ya kupiga kura. Tukishapiga kura ndio tunapata viongozi sahihi, na viongozi sahihi wanaanzia kwenye mashina. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Pia nipende kuwakumbusha wananchi wangu kwamba mwaka huu mwezi wa 8 kuna sensa ya kuhesabu watu. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa.
Mimi naitwa Shabna Maadam, ni katibu wa CCM kata ya Mbezi Juu, ambaye ndio mkurugenzi wa uchaguzi huu wa wenyeviti wa mashina wa kata. Actually ulinzi wa kupiga kura umeandaliwa na uko vizuri. Hususan kamati kuu za siasa za kwenye matawi ndio wanashughulika na zoezi hili zima. Lakini sisi viongozi kama wakata tukiwa tunashusha viongozi wetu kushusha chini huku kwenye matawi kwa ajili ya kushirikiana na zoezi hili. Upigaji kura wa safari hii umebadilika. Tena umebadilika, naweza kusema umebadilika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu safari hii zimetolewa fomu, wananchi wamejaza fomu, wametangaziwa uchaguzi na zikagaiwa fomu, wamejaza fomu kwa nafasi ya wenyekiti, kuna fomu zimetolewa kwa nafasi ya ukatibu wa ukatibu wa shina, lakini vile vile zimetolewa fomu kwa ajili ya ujumbe ya wenyeviti wa mashina. Ukiunganisha pamoja inakuwa ni kamati ya shina. Ya kura ni wale wenye kadi ya Chama cha Mapinduzi ambao kwa Kiswahili kingine naweza nikakutumia kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndio anaruhusiwa kupiga kura hii, ambao wote wapo katika leja la mwenyekiti wa shina. Mwenyekiti wa shina ana leja lake ambalo lina wanachama wake, kwa hiyo tunasoma kupitia wale wanachama na ndipo wanapoenda kupiga kura.
Na ushauri wapiga kura wa leo, na ushauri nini?
Mimi ninachowatakia ni baraka njema kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amewawezesha, lakini waende wakachague kiongozi ambaye wanamuona anatosha, anaweza akawatumikia, anaweza akawafanyia kazi kwa umahiri. Tuachane na zile zana potofu kusema kwamba huyu fulani ninamfahamu, labda nimchague kulingana na mfahamu. Hapana, tuchague kiongozi ambaye tunaona kabisa kwamba huyu atakuja kutusaidia kufanya kazi ya wenyekiti wa shina. Kwamba kazi aliyoenda kuiomba ni kubwa, sio kazi ndogo. Mwenyekiti wa shina sio mtu mdogo unavyofikiria. Mwenyekiti wa shina ndiye mwenye wanachama na ndiye anayekibeba chama kutoka kwenye shina lake. Sasa mimi ninachomtakia ni kila laheri, ila asimame vizuri na Mungu atamuongoza. Na huko tunapokwenda, manake tunaelekea kwenye uchaguzi 2024, kama usitosahau. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Tukielekea tukimaliza 24 tuna 25 ambayo tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Kwa hiyo na imani huyu mwenyekiti wa shina ambaye atakayeshinda leo ndio atakuwa kiongozi wetu wa kutuongoza uchaguzi mzima huu.
Naitwa Maulidi Asumani Ling'ande, ni katibu wa siasa na uenezi kata ya Mbezi Juu. Kwanza nashukuru kwa wingi huo wa watu waliojitokeza kuja kupiga kura. Leo tupo shina namba 2. Leo ndo mwanzo wa chama chetu kinazaliwa tena upya, kwa sababu kina utaratibu, kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi wenye viti wa mashina. Na wakaribisha wanachama wote wa eneo hili tupige kura kwa utulivu, tumchague mwenyekiti wetu wa shina kwa utulivu na amani. Naona watu wanazidi kuja, wengi waliojitokeza wana kadi, lakini kuna wengine wanazidi kuja, na naona kuna wanachama wa kawaida ambao hawana kadi, lakini ni mapenzi ya chama chao wamekuja kushuhudia leo kuchaguliwa kwa kiongozi wao wa shina. Kadi kwa sasa hivi kidogo zimekuwa ni adimu, lakini makatibu wa matawi wanafanya utaratibu kuwapatia wanachama ambao wana kadi ili tuendelee kuwaingiza kwenye reja zetu na mfumo wa TEHAMA.
Kwa majina naitwa Betweli Daudi Kishaiti, ni katibu wa tawi la Mbezi Mtoni. Aha. Wakati unapofika muda wa uchaguzi kama hivi, yani Chama cha Mapinduzi utaratibu wake ni kwamba mnachaguliwa na mnatumikia ndani ya uongozi chini ya miaka 5. Kwa hiyo baada ya kupita miaka 5 inabidi tena wale wale watajiuzuru, wanapojiuzuru alafu wale waliochukua fomu pamoja na yeye, kwa sababu anakuwa na fursa vile vile ya kuweza kugombea tena. Kwa hiyo kwenye ile sanduku sasa jipya lile wanapigiwa kura, hatimaye akishinda anaendelea, kama atakuwa ameshindwa hawezi kuendelea, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wa kuona Ni tunabadilishana kama vijiti vile, sio tu kwa sababu labda ang'ang'anie mmoja, hapana. Muda ukifika mwingine anatoka anaingia wengine. Hapa kwenye shina ile ambalo tupo ni shina namba 1 na shina namba 2. Wote waliogombea kwa nafasi za wenye viti ni wote ni wanaume, lakini wanawake vile vile kwenye mashina mengine wamejitokeza, kwa sababu sisi tuna bahati katika tawi letu la Mbezi Mtoni tuna mashina 31. Mpaka sasa hivi tumeshafanya mashina 29, bado mashina mawili. Kwa hiyo na wanawake nao wako waliojitokeza kuchukua hizo fomu walikuwa 58. Kwa hiyo kwenye uchaguzi, kwa sababu ripoti bado zinaendelea na mimi naendelea kuzungukia, mwisho wa siku nitakabidhi kwa katibu wangu wa kata wanawake wangapi wamefanyikiwa kuingia kwenye nafasi za wenyekiti pamoja na ujumbe na ukatibu pia.
Hakuna mtu yote ambaye ishatoa fomu ya kujiuzulu. Tetesi kama kuna fomu ya kujiuzulu kajiuzulu mapema.
Hapana, hakuna ambaye amekwisha kutoa, kwa sababu uchaguzi wenyewe umekuwa ni wa haki, na kwa sababu watu tuliwapa interest kabla, yani tulizungumza nao. Uchaguzi unapokuja unatakiwa ujiamini, uone kwamba na mimi nina fursa, nina haki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijapokea mtu yoyote ambaye amesema amejiuzuru kurudisha fomu.
Kwa majina naitwa Ana Lukindo, mimi ni diwani wa kata ya Mbezi Juu. Leo ndo siku yangu ambayo nimepata nafasi na fursa adimu ya kumpigia kura mwenyekiti wangu wa shina. Ni furaha sana na unaona mwitikio wa wananchi ambao wameweza kuitikia katika eneo letu, na tunaenda kumchagua mwenyekiti wetu, na waliokuwa wameomba hiyo ridhaa wako watatu. Kwa hiyo tunaenda kutendea haki kura zetu kumtafuta mwenyekiti wetu wa shina. Lakini pia tuko na mwenyekiti wetu wa kata, katibu kata dadangu Shabnam, lakini pia ninaye mwenezi wangu wa kata wamekuja hapa kusimamia uchaguzi, mwenyekiti wa tawi, katibu tawi, na ndugu zangu nawaona hapa, wapenzi wangu niko nao, vijana ambao wapambanaji. Kwa hiyo na Chesa boy yuko hapa. Mzee wa site. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba uchaguzi utaenda vizuri na mambo yataenda kuwa poa kabisa. Nawashukuru sana Jambo Media kwa kujitokeza kuja kushiriki na sisi katika uchaguzi huu. Unajua swala zima la uchukuaji wa fomu, sisi tulihamasisha kama viongozi, tumehamasisha wananchi wajitokeze wachukue fomu. Kwa hiyo swala la kuto kuchukua wanawake, ina maana pengine wanawake wamejipima, wamejiona wanafaa kwenda kugombea ngazi nyingine. Si unajua chama chetu kina chaguzi nyingi. Tumeanza wenyekiti wa shina, lakini bado kuna chaguzi zinaendelea mpaka taifa. Kwa hiyo kuna uhakika mkubwa pengine wanawake wamejiona wanafiti nafasi zile zingine, sio wenyekiti wa shina. Kwa hiyo sisi tunao wenyeviti wa mashina wanawake ambao wamepita kwenye mitaa mingine. Mtaa wetu sisi una wenyeviti wa mashina wengi, karibia 33, 31. Kwa hiyo wapo wanawake ambao wameshinda na wapo wanaume. Kwa hiyo kwenye hili tawi kutokea wanaume tupu, sisi kwetu tunaona ni sawa tu, kwa sababu wanawake pia kuna sehemu zingine wametokea wanawake tupu na wanawake wameshinda. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba uhamasishaji ulikuwa mzuri na wanawake walijitokeza kwa mwitikio mzuri. Nitawapongeza. Kwanza napongeza wenye viti wa mashina wote ambao tayari wameshapita, wamepata hiyo ridhaa ya kutumikia chama chetu. Na sisi tunavyoingia kwenye hizi nafasi, sisi ni watumishi, tunaenda kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo nawaomba sana sana wasikilize wananchi, watekeleze yale yote ambayo wananchi wanayahitaji kwenye nafasi zao. Lakini pia tunaomba tushirikiane kwa karibu, kama unavyojua kwamba kuna viongozi wa siasa na kuna viongozi wa chama. Kwa hiyo mimi naomba tu ule umoja wetu uliokuwepo tangu mwanzo basi uendelee kuwepo ili tuweze kusonga mbele na chama chetu kiweze kuendelea kuwa na tija. Uchaguzi zetu sisi zote ziko hivi hivi. Yaani sisi tunachaguana kwa uwazi hivi hivi. Si hatunaga mambo ya kupindisha pindisha. Tunafanya wazi kabisa, waone na waige pia wale wengine demokrasia, wachague watu ambao watu wanawataka, sio mnaenda kumbandika tu mtu. Kwa hiyo hii demokrasia na vyama vingine na vyenyewe viige pia.